السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال الله تعالى: وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Baada ya kumshukuru Allah, tunarudi katika makala yetu kisa cha Nabii Shamuil. Tulimalizia jalsa iliyopita kuwa Nabii Shamuil alipewa challenge na watu wake ajihakikishie kwamba yeye ni nabii, atoe ushuhuda na dalili ya kutosha kwamba yeye ni nabii. Walimwambia, in kunta nabiyan sadiqan fab'ath lana malikan, kama wewe kweli ni mtume basi sisi tuna haja na mfalme ambaye atatuongoza katika vita kupambana na maadui zetu, na kama kweli ni nabii basi wewe waliweza hilo. Nabii Shamuil saala Allah tabaraka wa taala an yab'atha lahum malikan, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awachagulie watu wake mfalme atakayekuwa ni kiongozi wa vita kwenda kuzikomboa ardhi zao na kurudisha heshima ya Bani Israila waliokuwa nayo. Fastajaba Allahu lahu fautiya bi'asa wa qarnin fihi duhnu al-Quds. Ulama wa tafsiri wanasema Allah subhanahu wa ta'ala alijibu dua ya Nabii Shamuil, na majibu ya Allah subhanahu wa ta'ala alituma malaika, alikuja na fimbo kwa Shamuil na pembe ambayo ndani yake kuna mafuta, duhnul Quds, mafuta ambayo yana baraka fulani. Allah subhanahu wa ta'ala auha ilayhi, akamweleza Nabii Shamuil, inna sahibakum alladhi yakunu malikan tuluhu tulu hadhihi al'asa, yule ambaye atakuwa ni mfalme wa Bani Israil, basi urefu wake, kimo chake, yakunu tulu hadhihi al'asa, atakuwa analingana kimo chake na fimbo hii. Fa idha dakhala alayka rajulun tuluhu tulu al'asa faddahir ra'sahu wa mallikhu alayhi, siku yoyote akiingia kwako mtu ambaye urefu wake utalingana na hii fimbo, basi wewe mpake haya mafuta kichwani mwake, alafu mtangaze kwamba ni mfalme wa Bani Israil. Nabii Shamuil alikaa masiku aliyojaliwa kukaa baada ya dua yake na wahi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana mmoja katika Bani Israil, jina lake asili anaitwa Shawil bin Qais. Shawil bin Qais min auladi Binyamin. Ulama wanasema huyo alikuwa ni kizazi cha Binyamin, ndugu yake Yusuf alayhi salatu wassalam, Binyamin bin Yaqub. Na kazi yake kana dabaghan ya'malu al-adim, wanasema alikuwa akishughulika na ngozi, yani alikuwa akiuza ngozi, mpaka rangi, ndio biashara yake. Na riwaya nyingine wanasema kana saqaan yasqi ala himarin lahu, alikuwa kazi yake akiuza maji, anazunguka akiwauzia watu maji, na alikuwa na punda wake akifanyia kazi hiyo. Shawil bin Qais Kana rajulan tawilan jasiman, alikuwa ni bwana mmoja mrefu na alikuwa ana mwili mkubwa, mwili mzito. Ulama wanasema alikuwa yeye anaposimama na yoyote, atwalu minhu birasihi wa malkibai, anakuwa amemzidi urefu kichwa chake na mabega yake, na hakuna anayetosha anayemfikia urefu wake. Kwa umbile alokuwa nalo watu wakawa kumuita Talut. Talut katika lugha ni mubalagha ya tawil, kama vile malik mubalagha yake inakuwa malakut, jabbar nakuwa jabarut. Kwa hivyo Talut alijulikana zaidi kwa jina hili kuliko jina lake asili Shawil bin Qais. Bana huyu katika shughuli zake, dhalla himaruhu wa akhadha ghulamahu yabhathani anil himar, alikuja akapotelewa na yule punda, akamchukua kijana wake ambaye ni mfanyikazi wake kumtafuta punda wao. Walimtafuta kwa muda mrefu, walizunguka sehemu nyingi sana, walipata tabu, hawamuoni. Siku hiyo wakapita maeneo yuko Nabii Shamuili, wakapita karibu na nyumba yake. Faqala lahu ghulamuhu law dakhala alaina ala nabii llahi Shamuil liyurshidana wa yad'u lana. Akamshauri, akamwambia Talut, yani yule kijana akamwambia Talut, unaonaje, mimi nina rai tungeingia nyumbani mwa Nabii Shamuil. Huyu ni nabii wa Allah na bila shaka hawezi kukosa ushauri kwetu sisi, pengine atatuelekeza punda wetu yuko wapi, anaweza jua siri hiyo, ama atatuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala tumpate punda. Talut akaona ni rai nzuri, fadakhala alayhi, basi waliamua wakaingia kwa Nabii Shamuil. Walipoingia kwa Nabii Shamuil baada ya kusalimiana na yeye, bainama huma indahu yadhkurani sha'ana alhimar, walipokuwa wao wanaeleza shida yao, tatizo lililowaleta pale kwake kuhusu punda aliyepotea, qama Shamuilu wa qasa Taluta bilasa. Shamuil akili yake pale pale alipomwona huyu bwana alikumbuka maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwili alikuwa nao na urefu alikuwa nao, akaenda akachukua ile fimbo akampima Talut, fakanat tuluhu, ile fimbo ikalingana sawa na Talut. Nabii Shamuil kwanza aliachana na kesi ya punda aliyepotea, ikawa sasa akili yake yote ni huyu bwana aliyekuja mwenyewe ndani ya nyumba yake. Akamwambia, qarrib ra'sak, bana jongea karibu na mimi, lete kichwa chako karibu na mimi. Taluta akajongeza kichwa chake, fadahana ra'sahu, akampaka ile mafuta kama alivyoagiziwa, dahanahu. Baada ya kumpaka akamwambia, innaka lanabiyun alladhi amarani Allahu an umallikaka alayhim, akamwambia wewe bana, najua shida iliyokuleta kwangu, tatizo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekuleta kwangu na kazi nyingine. Wewe unajua, najua katika akili yako unafikiria punda aliyepotea, lakini linalo nihusu mimi hivi sasa ni kwamba wewe ndiye nabii wa Bani Israil, ndiye mtume wa mfalme wa Bani Israil. Innaka la nabiyyu Bani Israil, wewe ni nabii wa Bani Israil. Mwenyezi Mungu aliniamrisha nikikupata nikutangaze nabii. Talut alishtuka sana, alishangaa, akamwambia, ama alimta anna sibti adna asbati bani Israil wa anna baiti adna buyuti bani Israil, hivi wewe hujui kwamba mimi ukoo wangu mimi ndio ukoo duni wa Bani Israil, wa anna baiti adna buyuti bani Israil, na nyumba niliyotoka mimi ni nyumba ambayo haitajiki katika nyumba za Bani Israil. Yani mimi sina hadhi na sharaf iliyo kubwa kwa Bani Israil. Qala bala, akamwambia hilo nalifahamu vizuri. Qala fa bi ayi ayatin, sasa ikiwa unajua hivyo unitangaze mimi mfalme kwa ushuhuda gani, kwa dalili gani? Wewe una ushuhuda gani kwa mimi ni mfalme? Mimi mwenyewe nafsi yangu ikubali kwamba mimi nitakuwa mfalme wa Bani Israil. Qala inna al-ayata an yajida himaraka abuk, kwamba dalili ambayo ipo, wewe unamtafuta punda aliyepotea, ukirudi nyumbani babako atakuwa amempata punda wako, atakuwa yuko. Kwa hivyo hii ni ishara ya kuwa wewe umechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni mfalme wa Bani Israil. Talut akaondoka pale, alirudi nyumbani, kweli akampata yule punda kama alivyoagiziwa. Shamuil alayhi salam baada ya kumpata Talut na ashampaka yale mafuta, ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malikan, akawatangazia Bani Israila kwamba Talut ndiye mfalme, Allah amemchagua kwamba ndiye mfalme wenu nyinyi, yaqudukum ila qitali aladu tastariduna aradhikum wa tastariduna karamatikum, mutapambana katika vita mkiongozwa na Talut, na atashinda vita hivyo, atazirudisha ardhi ambazo nyinyi mmenyang'anywa na heshima yenu itarudi kama kawaida. Qalu anna yakunu alayhi almulku alayna wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu. Bani Israil walipotangaziwa kwamba mfalme ni Talut, bahathu an nasabihi wa an sibtihi wa an baiti, wakamtafuta Talut ni nani, babu yake nani, ni ukoo gani, ametoka nyumba gani. Wakamkuta Talut min auladi Binyamin, Talut ametoka mlango wa Binyamin. Na kama tulivyoeleza nyuma, an-nubuwatu wal-mulku makhsusatun bisibtin muayyan, ufalme na utume anachaguliwa mtu kutoka nyumba fulani maalum, ukoo fulani. Na hivi vyeo viwili vinakwenda kwa nyumba mbili, sibtu Lawi bin Yaqub wa sibtu Yahudha bin Yaqub, kama wanavyoeleza ulama kwamba ukoo wa nubuwa unakwenda kwa Lawi bin Yaqub na ukoo wa ufalme unakwenda kwa Yahudha. Kwa hivyo wakamwambia, inna Taluta lam yakun ahada hadhaini sibtain, Talut uliyemchagua ni mfalme, hatoki katika hizi nyumba mbili, hatoki katika koo hizi mbili. Anna yakunu lahu almulku alaina, atakuwa vipi mfalme wetu sisi? Hilo ni jambo haliingia akilini. Nahnu ahaqqu bilmulki minhu, kama ni Talut basi hata afadhali tuchague mmoja wetu sisi, ana haki ya kuwa mfalme kuliko Talut. Nabii Shamuil akawajibu akawaambia, suala la mimi kumchagua Talut, lam uayinuhu min tilqai nafsi, sikumchagua kwa maamuzi yangu mimi na akili yangu. Inna Allah astafahu alaykum, aliyemchagua Talut awe nabii wenu, awe mfalme wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Na hilo suala la kumpa ufalme mwanadamu ni suala la Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye huchagua. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Mwenyezi Mungu humchagua anayemtaka kumpa ufalme. Qul illahumma malika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha.
Kwa hivyo Allah amemchagua Talut, na dalili ya kwamba amechaguliwa Talut ni mfalme. Nyinyi mliyemtaka ni kiongozi wa vita, na Allah subhanahu wa ta'ala zadahu bastatan fil jism, fil ilm wal jism. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mambo mawili ambayo hayo ametofautiana na nyinyi nyote. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia Talut ashaddu quwwatan wa sabran fil harb, yeye ana nguvu, mwili wake ni mtu shujaa na ana nguvu za kutosha. Alafu Mwenyezi Mungu amempa ilmu, alilmu bifununi alharb, ilmu ya kujua namna ya kupambana na adui. Na haya mambo mawili ndiyo yanayofaa kwa mfalme mnayemtafuta. Kwa hivyo huyu ndiye mfalme wenu. Wallahu wasi'un alim. Na Allah subhanahu wa ta'ala fadhila zake ni nyingi, na Mwenyezi Mungu anayemchagua haulizwi kwa nini imekuwa hivyo. Bani Israil walikuwa ni watu wakaidi sana, hawakukubali suala la ufalme kwa Talut. Namna wanavyomuona wanasema huyu atakuwa mfalme namna gani, licha ya kwamba yeye hakutoka katika sibtu almulk. Fadlan an dhalik lam yakun lahu malun, huyu ni mtu maskini, hana mali ya kutushinda sisi. Kwa hivyo hatuwezi mkubali Talut awe ni mfalme. Kwanza hakutoka mlango ambao unatakiwa katika nyumba za ufalme. Walam yu'ta sa'atan min almal, na Mwenyezi Mungu hajampa utajiri wa kwamba awe bora kuliko sisi. Likabaki swali kwamba ni gumu kwa Nabii Shamuel. Bani Israeli wakamwambia, sasa ikiwa wewe unatuambia kwamba amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tupe dalili, ayatan ala anna Allah ikhtarahu alaina, tupe dalili ya kwamba huyu ni nabii, ni mfalme, lakini amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Nabii Shamuel amepewa mtihani, alete muujiza wa huyu bwana kwamba ni mfalme, awe na dalili ya kwamba ni mfalme. Tutakoma hapa katika jalsa itakayokuja. Shamuel ataleta ushuhuda, ayatan ala anna Taluta malik bani Israil, alama ya kuonyesha yeye ni mfalme, dalili inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.